Club. Nidhamu ipo juu, heshima ipo juu, lakini pia fitness pamoja na viwango vya wachezaji pia vipo juu. Hii ni kutokana na namna ambavyo kocha Benchikha anaingiza mifumo yake. Hii ni kutokana na namna kocha Benchikha anaingiza falsafa zake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na ndio maana wachezaji kama Jose Luis Miquissone wameanza kuonekana katika ubora wao ule ambao wana Simba na Watanzania wanaujua. Lakini pia Andre Willy Onana tunaona na yeye ameanza kuimprove tangu katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca kule ugenini. Amekuwa ni hatari, amekuwa ni moto, amekuwa ni fire. Hiyo ni kutokana na ujio mpya wa kocha Benchikha. Lakini pia kocha huyu ameendelea kuongeza morali katika kikosi kinachowafanya wachezaji kuendelea kupambana na kupata matokeo, na mpaka sasa katika michezo miwili ya Mapinduzi Cup, klabu ya Simba Sports Club wameweza kupata alama 6 ambazo zinawafanya kufuzu katika hatua ya robo fainali ya kombe hili la Mapinduzi, huku wapinzani wakiimba na kuwaomba wakutane na Simba katika michuano hii kwa sababu wanaona bado Simba ni dhaifu mbele yao. Hawa ni Yanga, wanaona bado Simba ni dhaifu na wanaweza wakawafunga 5 kule Zanzibar na wakaweka bango. Hii bana ni dodoso. Huu ni uchambuzi kuhusu Simba ya Benchikha ambapo mabadiliko makubwa yametokea, lakini pia viwango vya wachezaji mbalimbali vimekuwa juu sana, lakini pia tunaona namna ambavyo mashabiki na wapenzi wa soka wamekuwa wakifurahia soka la kocha Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba, juu ya kiwango pamoja na performance ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club tangu kocha Abdelhak Benchikha atue katika kikosi hicho.